Jangwani inogile, Jangwani imenoga. Hii leo ni Supu Day, wananchi wanaadhimisha zile goli tano mbele ya mtani wao. Hapa nipo na Mr. Mwanya, mzee wa Shubamiti. Tutazungumza naye mwananchi huyu naye ametokea hii leo kuja kunywa supu. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Mr. Mwanya, upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Shubamiti, si ndio?
Shubamiti na komwe lako.
Na Mwanya wako.
Niambie.
Kama kawaida. Vipi bwana, kwanza umefika hapa, umeonaje mwitikio wa wananchi wenzako katika unywaji wa supu?
Wananchi hawana jambo dogo. Yaani siku zote ni kuitikia tu miito. Na hii ndo miito saizi iliyobaki kwenye hii nchi. Utasikia watu wamekutana, wanakula pamoja, wanaongea pamoja vizuri kama sio Yanga. Upande wa pili kule wenyewe ni migogoro tu, hamna lolote.
Kama mtu avae jezi ya njano na kijani hawezi wakala pamoja, yani kwa amani.
Na inavyosemekana, yani sio kwa sababu naongea hivi kwa sababu ni Yanga. Mtu yote ambaye anavaa nguo ya kijani au nguo ya njano basi ana furaha sana. Yaani sio kwa sababu labda ya masuala ya soka, lakini saikolojia, masuala, yani ukivaa nguo ya kijani, nguo ya kijani na nguo ya njano ni mtu mwenye furaha sana.
Psychological. Unataka utuletee uandamizi hapo, alafu
Hizo ni takwimu zimetoka kwenye katika vituo vikubwa duniani huko.
sasa ukimwona mtu anajielezea sana kwa vitendo, ujue hapo ushapigwa na neno la kwanza, niamini mimi au unajua.
Niamini mimi. Niamini mimi, usimsikilize mtu yoyote.
Sawa sawa. Supu umekunywa?
Supu nimekunywa.
Vipi supu ina ladha gani?
Supu ni ya utofauti sana. Ni ya utofauti, niamini mimi. Hii supu haifananishwi na hizi supu nyingine zozote. Yaani hii supu umesikia? Yaani ashakumsema tusi. Yaani unavyoitafuna ile nyama, yaani kama kuna mtu unamtafuna yani. Yaani ina utofauti.
Kama kwa mtu anamtafuta.
Mimi naongea kwa sababu mimi ndo nimekunywa na mimi ndo nimekula nyama. Na ndo nimekuja kuelewa ile nyimbo ya nanili ya Alikiba. Unamjua Simba mnyama. Mnyama mnyama huyo sijui nini mnyama.
Mnyama.
Sasa Simba mnyama ndo nimekuja. Yaani naona kama kuna ushabihiano.
Wewe unaita ushabihishaji wa nyama na mnyama.
Nyama na Simba, yani nyama na Simba.
Nyama na mnyama.
Yaani nyama na mnyama na Simba, yani kuna vina ushabihiano.
Sasa nyama ile hailiwi.
Sasa mimi leo nimekula nyama.
Lakini nyama ile hailiwi.
Nini?
Nyama ya mnyama hailiwi.
Connection wewe, connection.
Ishi vizuri na watu uongo.
Unatakiwa uwe na connection. Kila kitu kinawezekana.
Sawa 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 sawa. Vipi lakini wananchi wenzako eh? Hujamuelewa?
Yanga anasemaje? Anasemaje supu ni nzuri, makolo ana tabu.
Sabati tano umeweza kuzimaliza Mr. Mwanya?
Chapati tano ni nyingi wewe, ni nyingi. Mimi nimekula chapati moja. Ila kulikopo kuna majirani makolo alikuja kushiriki. Sio unajua tena njaa njaa tena vijana wana hali ngumu sana.
Kumbe walikuja huko.
Tajiri wao mwenyewe ndio vile tu mpaka auze viberiti mpaka auze mandazi. Tabu tupu. Kwa wamekuja, tukasema tuwakaribishe, tukapokea vizuri. Tukawapa saa tano, chapati tano. Tukasema mlisema chache, malizeni. Siku ameishia nusu, ameishia moja, ameishia mbili na vitu kama hivyo.
Waliweza kumaliza kweli? Kumbe tano nyingi.
Tano ni nyingi sana. Ukitaka kuamini kama tano ni nyingi, tano kama ni nyingi tunafanyaje?
Vaa hizi kofia tano.
Tukupeleke kwenye hivi vituo vilivyofungiwa. Yaani kama hivi vilivyofungiwa hivi vituo vingekuwepo, Tungekupeleka alafu tungelipia ya magoli matano, tungelipia ya magoli matano, alafu uzitafute tano.
Anavijua vizuri. Ungezitafuta.
Kwenye vituo vilivyofungiwa.
Kwenye hivi vilivyofungiwa hii.
Cuba.
Akili kumkichwa.
Wewe
Cuba.
Cuba.
ndio unaelewa, uliosoma Cuba. Ni nyingi sana tano.
Nyingi. Nyingi sana. Kwa hiyo zile tano hii leo wameamini kwamba ni nyingi, wameshindwa kumaliza chapati.
Au tukupe gololi tano uzimeze.
Meza goli tano.
Sasa mbona mnaniingiza mimi kwenye hizo lawama tena?
Tukumezeshe gololi tano. Au sumu tano.
Mimi nahusikaje?
Tano nyingi sana.
Wewe zungumza na wenye tano zao.
Tano ni nyingi sana. Yeah.
Bila shaka tarehe 5 ulienjoy Novemba pale kwa Mkapa.
Yeah, nimeenjoy sana.
Na leo umeenjoy.
Na sio tarehe 5 na leo. Yaani kuanzia pale nilikuwa na enjoy, ila kuanzia pale ni furaha imeongezeka mara mbili mara tatu. Kwa sababu nilikuwa natafuta pointi ya kumbananisha na mara nyingi alikuwa ananikwepa. Umeona, last time alinikwepa kwa sababu ya ushirikina na uchawi. Time nilivyoona matusi yanakuwa ni mengi na nilivyoona rais mwenyewe amekosea, Rais Infantino alikosea ujue. Yaani kipindi anakuja Tanzania kwenye ile michuano ya FL, alijua Yanga ndo Simba afu Simba ndo Yanga. Kwa hiyo mpaka Simba anacheza na Al Ahly.
Ahli.
Yeye alikuwa anajua Yanga anacheza na Al Ahly.
Wale wanajua nyinyi ndio wale.
Na ndio maana rais wetu ni jana amekutana na rais wa CAF, amekutana na rais wa FIFA.
Jana.
Amemwambia kwamba yule mtu uliyemwamini nimempiga goli tano.
Kala goli tano.
Akasema usiniambie. 5.
Mimi kastuka.
Akacheka pembeni. Akarudi. Video si
Hawashiriki tena wale.
Hawashiriki tena ile FL.
Lakini yeye kama unakumbuka aliwatukuza pale Simba nguvu moja.
Hakujua na amesema jana kwamba I never know that Simba was Yanga and Yanga was Simba.
Hapo I never know.
Hujaelewa nini na wewe? Vipi?
I never know.
Kondo hivyo.
Hapo unataka kumaanisha nini?
Kwamba sikujua kwamba Simba ndo Yanga, Yanga ndo Simba, nilichanganya.
Ndo I never know.
Umeona? Mwisho wa siku nikajikuta naongea yale. Na niliongea yale baada ya kushawishiwa na yule anayejisema kwamba yeye ndo tajiri namba 2 Afrika.
Kwa unatamani siku moja aseme Yanga daima mbele nyuma mwiko.
Na ndo alikuwa mstari wa mbele. Kashasema hayo yote.
Lakini hatujasikia. Watu wanasema hiyo slogan yenu ngumu sana kutamkwa.
Kashasema hayo yote. Nisikie, nifanye interview.
Tuachane nayo.
Naona sasa wanatafuta matatizo.
Sawa sawa. Nimeona baada ya ile siku ya ushindi Novemba 5 uliposti kwenye Instagram yako unazunguka mitaani, jamani amkeni. Bila shaka raha zilikuwa nyingi kuliko hata kile ambacho ulikuwa unakitegemea kabla ya dakika 90. Yaani walikusurprise.
Nisikize, yani hakuna mechi ambayo mimi nilijua kama hii ya goli 5. Niseme tu ukweli, yani mechi nilikuwa na imani nao kubwa sana kwa sababu mechi iliyopita tulikopo tunatengeneza yani safu ya ushambuliaji ya Yanga, namna mfumo wa ushambuliaji wa Yanga ulivyokuwa, ulikopo ni kwamba tunatafuta afu tuna focus pale kwa Mayele. Kwa hiyo tulikopo tuna nafasi ndogo sana ya kuibuka na ushindi wa goli nyingi. Zote tulikuwa tunashinda, lakini zilikopo sio goli nyingi sana. Lakini this time tumekuwa na washambuliaji wengi, yani wachezaji wengi wana uwezo binafsi. Kwa hiyo this time nikajua kabisa ni kama Maxi hata waamkia vizuri basi najua tu Aziz Ki. Najua tu Pacome, yani lazima. Sasa kwa bahati mbaya wote walikuwa wameamka vizuri. Ila mimi nilijua kwa njia ambazo waga wanazitumia kwenye dabi, nilijua kabisa kama wataloga sehemu moja au sehemu mbili, kuna sehemu mimi najua wataisahau. Lakini kwa bahati njema zaidi walipolala si wenyewe tuliamkia huko huko. Sio umenipata vizuri? Ndio mwisho wa siku ndio hicho walichokutana nacho. Na kabla ya mechi nilikuwa nimeshatoa video tatu. Video ya kwanza nilisema ninamfunga 4-1 nimeota. Wakaniambia oh, kalala ulipolala, mshamba video chula wewe.
Wote ulipoota
Mpumbavu wewe Shubamiti, una lolote na komwe lako, kajiuze huko.
na komwe lako
Walikuwa wananiambia. Nilipofika pale uwanjani kabla ya mechi nilisema nimekukosa leo ni 3. Na yenyewe nilipost. Na kuna video ya mwisho pia nilikopo na kolo, kolo lilisogea. So unajua yana shobo shobo yale, akishaona tu anapenda kujiweka karibu na mabingwa.
kuja karibu na nyinyi
Linashoboka shoboka tu. Makolo yanashobo sana, niamini mimi. Makolo yanashoboka mno.
Ni kuamini wewe.
Likanishobokea pale. Oh, Shubamiti naomba tuchukue video. Nikamwambia njoo, unataka kuongea nini? Na kufunga 3, ninatetemeka hivyo. Na kufunga 3 hii mechi. Nikamwambia basi kama unanifunga 3 mimi nakufunga 5. Ila mwisho wa siku ikatimia cha kwangu. Kwa hiyo mechi nilikuwa na uhakika nao zaidi. Na ninakwambia leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 12.
Leo tarehe 12. Wewe leo tarehe 12.
Leo tarehe 12.
Tunaongea hapa sawa, hatujalewa. Hii ni supu ya ng'ombe, haileweshi. Sio umenipata vizuri?
Haieleweshi.
Tunaongea hapa. Awamu ya pili tutakuwa sisi nyumbani. Sisi tunamfunga 10.
Wanajua
Nisikilize hii video kalini. Mimi mnaonaga mimi mchawi.
Yaani nyinyi mlikuwa mpo ugenini mkashinda 5.
na
Kashinda 5.
Raundi ya pili mpo nyumbani
wachezaji waliomba,
Wachezaji waliomba samahani.
walilia.
Walilia sana.
walilia
Pacome kalia mno. Unajua ilikuwa tufunge 8 mechi iliyopita. Sema kuna makosa yalifanyika. Kwa hiyo mechi ya pili anavyokuja nyumbani ni 10. Hii clip naombeni tuisave. Mechi ya nyumbani da Young Africa tunaenda kushinda goli 10. This time ni 10-0.
10 bila.
10 kwa bila. Wana migogoro, wana migogoro.
Hiyo nataka muweke rekodi mpya.
Wewe fikiria tumeshinda 5 alafu engineer anahangaika. Kaenda Kaizer Chiefs kwenda kutafuta chuma. Yaani anahangaika kwamba hii timu mbona haichezi?
Wao wakati huo viongozi wao wanategeana kuingia ofisini.
Wewe kaenda kutafuta chuma kule. Sawa, kwa huu moto ambao mnaendelea nao, Al Ahly pengine walijitutumua na wamepata sare ugenini kule Cairo International Stadium, wakapata sare 1-1. Nyinyi mna uwezekano kwenda kupata matokeo ya ushindi kama ambacho wale wamekianza pale Cairo International kwa huu moto mlioanza nao.
Kuhusiana na Al Ahly sawa.
Maana mpo nao kwenye kundi.
Al Ahly ni mkubwa, though amedrop sawa. Tunamheshimu. Ila sababu ya sisi kutuzuia. Tumepata vizuri. Uwanja wa Taifa anachezea. Kule pia anachezea. Uwanja wa Taifa anachezea nyingi, kule atachezea chache kwa sababu kule ni kwake. Ila Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu wanashindwa kuvielewa. Yanga ni kwa sababu unaiona kwa macho ya kawaida. Wanasema ukiwa ndani ya msitu huwezi ukajua kwamba huu ni msitu. Unaona hii ni miti miti tu. Ila ikiwa nje, Yanga inavyoonwa nje nyie.
Tofauti na sisi tunavyoona.
Unajua jana Ronaldo anasema eti akitoka Al Nassr anakuja Yanga.
Kweli?
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Kwamba mimi nataka nikastafie da Young Africa.
CR7.
Yanga ni kubwa wewe. Kubwa sana. Sio unaelewa vizuri.
Okay.
Ni kubwa mno.
Kwa hiyo kuna watu hawaiheshimu kwa sababu hawaijui.
Na tunaenda kuchukua kombe lote atakaloshiriki Yanga. Lolote utakaloona ameshiriki Yanga, yani Yanga yupo.
Kwa maana mnaanza na ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa, yani hizi za ndani tushamalizana nao. Umeona?
Hizo hamna mashaka nazo.
Ligi ya mabingwa barani Afrika tunachukua. Tunaenda ndo klabu bingwa dunia, sijui tutakutana na Bayern Munich, sijui tutamkuta PSG, mimi sijui.
Kwa hiyo kundi lako ukimwangalia Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama, nani kidogo namuona atanipa mchezo mgumu?
Hakuna hapo, hakuna. Sisi tushavuka huko, cha kusema naye atatusumbua. Huko tushavuka. Yaani sisi ndo wa kwanza, wa pili watajitafuta wao wenyewe. Mimi nakwambia kitu ambacho sisi ndo wa kwanza, wa pili watajitafuta wao wenyewe.
Nyewe ndio wa kwanza wa pili. Kwenye hao watatu wajitafute wa pili nani?
Wao wenyewe, sisi tunaenda wawili.
Sawa sawa. Bwana, neno kwa wananchi wenzako hapo jitokeza hapa Jangwani.
Yani wananchi wenzangu ni kwamba tunashirikiana vema kwenye vipindi vyote. Naomba usinielewe vibaya hapa kwamba eti oh, wameenda wengi, wanaonekana wengi kwenye sehemu za furaha, sehemu za super. Sisi vipindi vyote na nyakati zote, hata nyakati za matatizo tunakuwa pamoja, tunapeana moyo pamoja. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida mno kuona tunashirikiana, tunapendana, tunapeana tano, tunapeana mawaidha na vitu kama hivyo. Hili ni swala la kawaida, tofauti na wao upande wa pili. Upande wa pili pia wasifikiri ni rahisi kuwa kwenye hii hatua ya kiushabiki. Yaani mnakutana, mnakunywa supu, mnapiga hii sio hatua rahisi, nisikilize, hii sio hatua rahisi. Itawachukua muda sana. Nipata vizuri. Kuna tawi moja hivi walikuwa kwenye ile siku ya mechi. Walikuwa wanafungua tawi la Simba. Walikuwa wameandika tawi la S. Hawajamalizia. Sasa ndo wakawa wanasubiri matokeo ndo wakawamalizia ile imba. Oh, zilipigwa chuma 5 mle ndani. Sawa? Unajua walienda kumalizia nini pale? Samaki.
Mr. Mwanya mzee wa Shubamiti anamaliza hivyo. Yupo Jangwani leo naye katika unywaji wa supu kama ulivyoweza kumsikiliza, bila shaka umeweza kufurahi kweli kweli, maana hizi ndizo shughuli zake kubwa. Leo Jangwani kuna unywaji wa supu kusherehesha na kufurahia kile ambacho wananchi walikipata siku ya Novemba 5, dimba Benjamin Mkapa akiwa wageni, mwenyeji akiwa Simba Sports Club. 5-1 kawa ndio matokeo ya dakika 90 Young Africans akiondoka kifua mbele. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kaulela. Hii ni Mpenja TV.